Anaweza akanichukua nikiwa hapa, nimesimama hapa, lakini roho yangu inachukuliwa, napelekwa mahali na kuwa natazama kimaono. Japo yuko hapo, lakini hayuko hapo, kuna mahali yupo. Roho Bwana akamchukua Ezekiel katika roho. Anapelekwa wapi? Si ajabu Ezekieli alikuwa na mawazo mengi, amekaa tu mahali anawaza. Alafu Roho Bwana akamchukua Ezekieli katika roho. Maandiko yanasema akapelekwa kwenye bonde, kwenye hilo bonde limejaa mifupa mikavu. Bwana akamchukua Ezekiel katika roho, nje ya mwili wake. Yuko hapo lakini hayupo. Ni kama tu uko hapo, lakini roho wa kiakili unahamishwa. Alafu anamuonyesha mifupa mikavu. Alafu anamuuliza swali, je, Ezekieli, mifupa hii inaweza kuishi? Ni kama Bwana akuchukue katika akili, au umekuja kwenye ibada leo, au unanisikiliza hapa, lakini ukikumbuka ulikotoka, kuna mazingira ni mazito. Ukiangalia ndoa ni nzito, ukiangalia kuna vitu vimekuwa mifupa mikavu. Alafu Bwana anamuuliza Ezekiel, anamwambia, je, mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi? Maanake huyu mtu amejawa na mawazo, alafu katikati ya mawazo Bwana anamjia. Sikiliza, yamkini unapita pagumu sana na unakata tamaa sawa sawa. Bwana anakutokeaga wakati umekata tamaa, alafu anakuuliza, hilo tatizo linalokusumbua unaamini linawezekana? Angalia Ezekiel anavyoulizwa, anasema wewe wajua Bwana. Ni kama mtu aliyekata tamaa, mimi sijui Bwana, haiwezekani, sielewi, sijui kitu gani kitakwenda kutokea. Alafu Bwana akamwambia Ezekieli, inawezekana, itabiria mifupa mikavu. Nami nimetuma niseme inawezekana. Kila ambacho kinakutesa, ambacho unaona hakiwezekani, nataka nikwambie kinawezekana. Nimekuja nikitabirie, kinawezekana. Nimekuja nitabiri, kinawezekana. Nimekuja nitabirie ndoa yako ambayo imekuwa mifupa, ya kwamba inaweza kuishi tena. Nimekuja nitabirie familia ya kwenu ambayo imekuwa mifupa, inaweza kuishi tena. Mungu anamwambia Ezekiel, tabiri. Je, mifupa inaweza kuishi? Hebu sema leo natabiri mifupa mikavu. Hebu sema ipate kuishi. Sema ipate kuishi. Sema ipate kuishi. Mguse mwenzako mwambie kila mifupa mikavu itaishi. Uko na imani itaishi? Mungu anamwambia Ezekiel, tabiri juu ya mifupa hii. Tabiri, ingawa ni mifupa mikavu lakini itaishi. Ingawa ndoa inaonekana sio ndoa lakini itaishi. Ingawa inaonekana familia sio familia lakini itaishi. Ingawa inaonekana mtu amekatiwa tamaa lakini ataishi. Kwa neno la Bwana utafanyeje? Utaishi. Hebu sema nitaishi. Hebu sema nitaishi. Mungu akamwambia tabiri kwamba itaishi, mifupa mikavu itaishi. Mstari wa 4 anamwambia toa unabii kwa kutabiri kwa neno la Bwana kuwa asema Bwana ataleta pumzi na nyama juu ya mifupa mikavu na imtaishi. Sema hili tatizo ambalo limekuwa kero, limekuwa maumivu kwenye maisha yangu, hivi ndivyo asemavyo Bwana, nitashinda. Kiri basi kwa imani, sema nitashinda. Sema nitashinda. Rudia kwa sema, huu ugonjwa unaonitesa, hivi ndivyo asemavyo Bwana, nitapona. Huu uchumi uliopigwa hata kuvaa ni shida, hivi ndivyo asemavyo Bwana, nitafanikiwa. Nitafanikiwa kibiashara, nitafanikiwa kwenye ndoa, nitafanikiwa kiuchumi, nitafanikiwa, watoto wangu watafanikiwa, watainuka kwa viwango, watoto wangu wataponywa, ndugu zangu wataponywa. Na kupitia mimi ninatabiri kwamba familia ya kwetu hakuna mlevi, hakuna malaya, hakuna takataka, wote ni mashujaa kwenye familia ya mama. Naongea na watu wanaonielewa hapa ambayo wana nguvu za Mungu. Ninatabiri hilo tatizo halitafanikiwa. Ninatabiri hilo tatizo halitafanikiwa. Nenda kinyume na tatizo linavyosema. Nimekuja kwa nguvu ya kinabii, hakuna atakaye kuzuia. Neno la Bwana limeshasema utafanikiwa, utafanikiwa.